Karibu katika kipindi cha Shamba Lulu, kipindi mahususi kabisa kinachohusiana na masuala ya kilimo, na bado tunaliangalia zao la mchikichi. Kubwa zaidi ni taasisi ambayo imepewa jukumu la uzalishaji wa mbegu bora za mchikichi, taasisi ya TARI. Hebu moja kwa moja twende na tumwangalie mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi ya TARI, Bwana Dr. Yohana Budeba. Yeye pamoja na mambo mengine ataelezea hapa kuhusiana na utendaji wa bodi ya wakurugenzi.
Kwa jina naitwa Dr. Yohana L. Budeba. Ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI. Hii ni taasisi ambayo imeanzishwa kwa sheria namba 10 ya mwaka 2016 ya Bunge. Katika hiyo structure ya taasisi hiyo inaongozwa na bodi ya wakurugenzi chini ya Wizara ya Kilimo. Kama unavyofahamu kwamba hizi bodi ni vyombo vya kusimamia taasisi hizi. Kulingana na muundo ulivyoanzishwa pale, bodi ilivyoanzishwa imepewa majukumu ya kuisimamia taasisi hii. Majukumu yake ni mengi, majukumu yake yameelezwa kisheria. Lakini kwa ufupi sana ni kwamba tu hiyo bodi kazi yake hasa ni kupanga malengo, kupanga mikakati, kupanga mipango, action plan na budget, lakini pia kuisimamia rasilimali watu, kusimamia rasilimali pesa na rasilimali zote za taasisi. Taasisi inafanya kazi kama kazi nne kubwa. Kwanza kazi inafanya kazi ya utafiti, inahamasisha utafiti, lakini inasimamia utafiti na inaratibu utafiti. Tuna mpango mkakati wa miaka 5 na tunautekeleza vizuri. Tumewapatia malengo wenzetu. Kwa mfano, kazi kubwa za nchi yetu ni kwamba kilimo chetu kinatumia mbegu ambazo mbegu hazina tija. Lakini tangu tumeingia sisi, tangu tumehakikisha kwamba wanapewa malengo ya kuzalisha mbegu bora. Na mbegu hizo tu sio zizalishwe tu, lakini pia siwezi kupelekwa kwa walengwa, lakini pia na kuhamasisha watu wenyewe watumie hizo mbegu bora ili kuongeza kilimo chao. Kwa tangu meza wamegundua mbegu mpaka sasa hivi, utafiti wetu tumeingia sisi mwaka 2018 wameweza kugundua mbegu 22. Aina 22 za mbegu ambazo zimezalishwa bora kwa ajili ambazo zinakidhi magonjwa, zinakidhi hali ya hewa, lakini pia zinakuwa haraka. Sasa hivi wamezalisha mbegu milioni 5 za michikichi ambazo wazalishe mbegu milioni 5 kwa miaka 5, tutakuwa na uwezo wa kuzalisha mbegu milioni 25 ambazo mbegu hizo zikisambazwa kwa wakulima mbalimbali italeta tija kubwa sana katika kilimo cha michikichi. Lakini sio michikichi tu, kuna mikorosho, kuna pamba, kuna alizeti, kuna kahawa, kuna chai, ama mazao yote, mazao sita ya kimkakati yale. Sisi taasisi yetu imepewa majukumu kwamba tuweze kuboresha tija yake, watu wazalime, wazalishe. Lakini pia tumetengeneza hizi soil maps, yani zile ramani za udongo, afya ya udongo. Wananchi wajue kwamba kama nakaa wewe Njombe, udongo wako ukoje, utahitaji kulima, uweke mbolea aina gani na kiwango gani. Imesaidia sana kuwafanya wakulima watumie mbolea mengi kumbe hata haihitajiki mahali fulani. Kwa hiyo mimi na kwamba tangu tumeanza kweli taasisi yetu, tunashukuru sana serikali imetusupport na tumefanya maendeleo makubwa sana. Tunagundua mbegu zetu nzuri hapa. Sasa wengine wamezoea kuuza mbegu kutoka nje, kutoka sio wapi. Hatuzuii kutoka nje, lakini kwa tutumie vya kwetu. Tuviambia tafuta wamefanya kazi nzuri watafiti wetu, tutumie mbegu zetu za kwetu. Lakini pia tunaendelea kutoa elimu pia. Tumetoa elimu ya kilimo kila wakati, kwa sababu vituo vyetu vya utafiti vyote tumefanya kama vituo ambao wakulima wetu waweze kwenda pale, iwe kama shamba darasa, kwa sababu pale kila kituo kuna zile demo plots, mashamba darasa, waende pale wananchi wajifunze pale. Kupitia nane nane pia nane nane tumefanya mambo makubwa kule nane nane, na katika kanda zile na kanda ndoze 8 za nane nane. Baada ya nane kuisha nane nane, basi vituo hivyo viendelee kuwa vituo vya kusambaza teknolojia ya kilimo. Na tunaomba wote waendelee, sio kwamba tusubiri nane nane tu, kwanza sasa hivi waendelee waende kujifunza. Hata mabwana shamba watu wamesoma zamani elimu ya zamani, basi wamesahau mambo fulani, wajikumbushe pale. Kwa hiyo naomba tu Tanzania yetu tutumie mbegu hizi bora, tutumie utaalamu huu, ugunduzi wa watafiti wetu kuleta mabadiliko ya kilimo hapa Tanzania.
Na sasa tumwangalie mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya TARI, Dr. Geoffrey Mkamilo.
Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania au kwa kifupi TARI, na TARI ni neno la Kiingereza, ni Tanzania Agricultural Research Institute, ndio TARI, na Kiswahili ndio Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania. Ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo na imeanzishwa kwa sheria namba 10 Ya mwaka wa 2016, na jukumu lake kubwa la taasisi hii ni kufanya utafiti, na utafiti ninaozungumzia hapa ni utafiti wa kilimo, lakini pia inasimamia shughuli za utafiti. Maana yake ni kwamba mtu yoyote yule awe ndani ya nchi awe nje ya nchi, kama anataka kufanya tu utafiti wa kilimo lazima asimamiwe, ajulikane anafanya utafiti gani, apate kibali. Kwa hiyo taasisi hii inahakikisha inasimamia wale wote wanaotaka kutoa huduma za utafiti wa kilimo hapa hapa nchini. TARI inashughulika na utafiti na uendelezaji wa mazao ya mafuta ikiwemo zao la michikichi, kuna alizeti, kuna ufuta karanga na mazao mengine ya mafuta. Lakini katika mazao haya ya mafuta duniani kote, zao ambalo linalochangia katika upatikanaji wa mafuta ya kula duniani kote ni zao la michikichi. Ukienda Malaysia, ukienda Costa Rica, ukienda na nchi nyingine, zao ambalo linalowekewa nguvu sana kwa ajili ya upatikanaji wa mafuta ni zao la michikichi. Sasa hivi hata haya mafuta tunayokula yanaitwa korie. Hii korie ni michikichi. Kwa nini tumeweka nguvu hapa? Serikali kupitia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa amesisitiza sana kwamba tuondokane na uagizaji wa mafuta ya kula kutoka nchi za nje. Sasa hivi mahitaji ya mafuta ya kula hapa nchini kwa mwaka ni tani 570,000. Katika tani 570,000, tani 365,000 hizi zinaagizwa kutoka nje. Kwa hiyo sisi tunazalisha tani 205,000 tu, ni kama asilimia 36 ya mafuta yote. Kwa hiyo tunayazalisha hapa asilimia 64, yani hizi tani 365,000 tunaagiza kutoka nje. Ili kuondokana na uagizaji au utegemezi wa mafuta kutoka nje, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameagiza Wizara ya Kilimo kupitia TARI kwamba lazima tuweke juhudi kuhakikisha tunazalisha mafuta ya kula hapa nchini.
Mtazamaji, zao la mchikichi ni zao ambalo limetangazwa na serikali kuwa zao la kimkakati. Hebu tumsikilize Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Yeye anaeleza na analitangaza zao la mchikichi kuwa ni zao la kimkakati.
Tuna mkakati wetu maalum wa kufufua zao la mchikichi, zao ambalo Kigoma linalimwa kama zao la kitamaduni. Wananchi zaidi ya 75% wanajishughulisha na kilimo cha zao la mchikichi, mchikichi ambao una historia kubwa na kwamba hata mataifa mengine yamekuja kuchukua mbegu hapa kwetu. Kwa bahati mbaya sana sisi hatukwenda nalo mbali, zao hili likawa linapotea siku hadi siku. Serikali imegundua kwamba zao hili ni uchumi wa Wanakigoma na maeneo mengine yatakayolima mchikichi. Lakini nyote ni mashahidi kwamba serikali ya awamu ya tano toka imeingia madarakani tuliweka msisitizo kwenye kilimo, kilimo ambacho kinashughulisha Watanzania zaidi ya 80%, na tumefufua mazao yote makubwa maeneo yote nchini, na sasa tumeamua kufufua zao la mchikichi Kihinga, ambako tuliamua kuwaondoa watumishi wote wanaofanya utafiti wa mchikichi huko ughaibuni wanakokaa, wahamie Kigoma wafanye kazi ya utafiti wa zao hili la mchikichi ili lilete kipato. Mchikichi unakuwa baada ya miaka 3 na kuendelea. Kwa hiyo hata mbegu yake nayo ili kupata mbegu sahihi inahitaji miaka zaidi ya mmoja. Kwa hiyo kwenye utafiti wetu tulianza kupandikiza mbegu ambazo sasa tumeanza kuzipata kwa wingi. Sasa tutakuwa tuko tayari kusambaza mbegu kwa wakulima mmoja mmoja, wakulima waliojiweka vikundi, hata taasisi ambazo zitatakiwa kuwa na mashamba ya mchikichi kwa lengo la kusambaza mchikichi mkoani Kigoma, Uliobahatika kuwa na ardhi nzuri kwa michikichi, mkoa ambao na ardhi yenye rutuba na mkoa uliojaa wananchi wanaopenda kilimo na hasa kulima mchikichi.
Na sasa tumwangalie mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye. Yeye ataeleza zaidi kuhusiana na utekelezaji, jinsi walivyolipokea agizo la serikali la zao la mchikichi kuwa zao la kimkakati. Ikumbuke kwamba mkoa wa Kigoma ni mkoa ambao unaongoza kwa uzalishaji wa zao la mchikichi.
Tanzania Agricultural Research Institute wanaendelea kutekeleza maagizo kwa kuchavusha mbegu mashambani. Hiyo ndio hatua ya kwanza kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu bora. Na hadi tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu walikuwa wameshatayarisha mbegu 1,805,868. Hizi mbegu kiasi hicho zinatosha kupandwa kwenye ekari 36,117. Kwa hiyo kwa kutumia mbegu kiasi hicho tuna uhakika muda si mrefu ekari 36,117 zitatoshelezwa kwa kiwango hicho cha mbegu. Lakini tayari sasa katika mbegu hizo TARI imeshazisambaza mbegu 1,696,111 zimesambazwa sasa kwenye mamlaka za serikali za mitaa na taasisi nne za serikali ili waweze kuziotesha kwenye viriba na baadaye sasa kuweza kupanda kwenye mashamba. Lakini pia kuna mawasiliano yanaendelea kati ya taasisi binafsi mbili, moja inaitwa Felisa na nyingine inaitwa Ndugu Development Foundation. Hawa nao pia wanajaribu kutafuta namna ambayo unaweza ukazalisha hizo mbegu kwa njia za haraka zaidi kuliko zile ambazo tulikuwa tunatumia awali. Of course TARI ni taasisi ya kitaalamu, kwa hiyo nao pia wanajaribu kupata lile wazo ili waweze kulifanyia kazi, kuona kama wanaweza kabuy in idea ya hizo taasisi binafsi, lengo likiwa ni kuharakisha upatikanaji wa mbegu. Process yake inachukua muda mrefu kidogo ili iweze kuwa mche. Sasa hii kama wakiweza ku improvise inaweza ikapunguza siku za kuchavusha hizo mbegu kutoka siku 90 ambazo nafikiri ndio huwa zinatumika mpaka takriban siku 30 au 27. Kuna assignment kwa taasisi za serikali na tayari gereza la Kwitanga wameshaandaa ekari 400 kati ya ekari 6,000 ambazo wanategemea kulima kwa awamu, na sisi tunawahimiza kuendelea kuongeza kila mwaka ili kufikia hilo lengo lao la 6,000 au hata zaidi. Lakini pia kuna gereza la Ilagala ambao tayari nao pia wameshaandaa ekari 150 kati ya 200 ambazo walikuwa wame-earmark kwa ajili ya kuanza kilimo cha michikichi. Jeshi la Kujenga Taifa kambi ya Bulombora tayari wameandaa nao ekari 900 kati ya ekari 2,000 wanazotegemea pia kuzilima. Sasa upandaji unategemea na majira. Tunaendelea sasa kama mkoa kuendelea kuzihimiza halmashauri zetu ili kutekeleza hayo maelekezo na kuendelea kuwagawia wakulima hiyo miche ambayo tayari wameshagawiwa na TARI. Sisi pia tunalo jukumu kama mkoa kuendeleza uzalishaji wa mbegu kwa wingi. Tumeendelea kupata request nyingi kutoka Katavi, kutoka Rukwa na pengine tutaendelea kupata kutoka sehemu nyingine. Sasa lakini tunayo kiu kwanza ya kuhakikisha sisi wenyewe kwanza hatuwezi kusubiri mpaka tujitosheleze kwa sababu huo utakuwa ni uchoyo. Lakini angalau tujipe favor kwanza sisi wenyewe. Unafahamu Kigoma wanaosema uchumi wake uko chini. Nafikiri sio kwa sababu ya jambo lingine lolote. Watu wa Kigoma ni wachapakazi sana. Mtakuwa mashahidi hata sehemu nyingine wako wakifanya kazi na wakifanya biashara na kwa mafanikio makubwa. Sema sasa kufunguka kwa hii miundo mbinu kunaweza kufanya kuwavutia zaidi wenyewe wenyeji kurudi kuja kuwekeza, kwa sababu wengi wana ardhi ambayo ni ya asili, lakini pia na kwa wageni, kwa sababu tunayo ardhi ya kutosha pia Kigoma. Kwa lengo letu ni kuona angalau kila family ina eka moja kama kiwango cha chini cha ukubwa wa shamba la michikichi, kwa sababu tunauona ni uchumi ambao tusipowaambia sasa, wakija kuja wageni peke yao alafu wenyeji wakawa hawakushirikishwa kwenye hili jambo, tutakuwa hatujawatendea haki wananchi wa Kigoma. Kwa hiyo ndio maana unaona serikali inagawa hii miche bure, lakini yenyewe serikali haipati bure. Ni kwamba serikali inachukua pesa sehemu nyingine Ili izalishe miche, iwa encourage watu walime hiyo michikichi. Lengo hasa ni kuwa induce. Ninaamini huko mbele hata hii miche ya bure haitakuwepo, kwa sababu sehemu nyingine wanaisubiria kwa ajili ya kuinunua. Lakini serikali imeona hapana, ngoja iwape kwanza kipaumbele wananchi wa Kigoma ambao kuanzia siku nyingi wanalima michikichi. Wanahitaji hiyo support, wanahitaji kuboreshiwa mbegu, wanahitaji nguvu ya serikali ya kuwasaidia pia katika kuchakata, ili kuja na teknolojia mpya itakayofanya wachakate zaidi, itakayofanya pengine ukichakata kwa mbinu ambazo ni za kizamani, ni kwamba sehemu kubwa ya mafuta pia inabaki kwenye makapi. Sasa ikija teknolojia mpya, ndio maana itawaashua kupata mafuta mengi zaidi, na kwa maana hiyo itawaashua kupata pesa nyingi zaidi.
Na sasa tumwangalie SSP Dominic Christian ambaye ni mkuu wa gereza la Kwitanga. Yeye ataeleza zaidi namna ambavyo wamepokea na wanavyotekeleza agizo la serikali la uzalishaji wa mbegu bora za mchikichi.
Tangu Mheshimiwa Waziri Mkuu alipofika hapa na kutoa maagizo kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu bora pamoja na kuendeleza kilimo cha mchikichi, sisi kama gereza tumejipanga. Kwa kuanzia, tumejipanga kwanza, tunazo ekari 1100 za mchikichi ya zamani. Hiyo tutaiondoa kwa awamu, kwa sababu hiyo michikichi imepandwa tangu mwaka 1968. Ina almost miaka 50 na mchikichi ili uzae vizuri ni miaka 25 mpaka 30. Sasa kwa hizo ekari 1100 hatuwezi kuziondoa kwa wakati mmoja, kuziphase out, kwa sababu hizo hizo ndio zinazotumika katika kuzalisha mbegu bora hii ya TANERA. Vizazi vyake vinatoka hapa. Pisifera na dura zinapatikana hapa. Ukipita kwenye shamba humu 3% ni pisifera ambayo inatumika kama kizazi cha kiume. Alafu 25% ni dura. 72% ni yote ile ya zamani. Kwa hiyo sisi kama gereza tumejipanga kwa kuanzia kwa msimu wa mwaka huu. Mwanzoni tulikuwa tumeandaa ekari 400 za kupanda hii mbegu ya TANERA. Lakini alivyokuja Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani akasema ekari 400 ni kidogo, tujipange tuanze na ekari 2000. Na mkakati wa serikali kabisa ni kwamba unatakiwa tupande ekari 6000 hapa Kwitanga. Kwa hiyo kwa msimu huu tutaanza na ekari 2000. Tumeshaanza kufanya maandalizi na uzinduzi umeshafanyika. Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyokuja hapa tarehe 23 mwezi wa 5 tulifanya uzinduzi wa kupanda mbegu. Zoezi la kuzalisha mbegu linaendelea vizuri. Kama unavyoangalia hapa tunayo miche takriban 273,050. Hii miche inazalishwa kwa kushirikiana na watafiti wa TARI Kihinga. Na bado ukiangalia huku juu imechavushwa mbegu nyingi sana. Hili zoezi ni endelevu, lakini kwa kuanzia hii miche ni mingi. Sisi tukianza na ekari 2000 na ekari moja ina miche 50, kwa hiyo ni almost miche 100,000 ambayo sisi tunatakiwa tuipande kwa msimu huu. Na hapa tuna miche 273,000. Kwa hiyo hiyo miche iko mingi ya kutosha. Na sio hapa tu Kwitanga. Miche hii iko JKT Bulombora, iko Ilagala, iko kwenye halmashauri. Lakini vizazi vyote 98% vinatoka hapa Kwitanga.
Na sasa tumwangalie Meja Geoffrey Mwakibole. Yeye ni msimamizi wa shamba la 821 KJ JKT Bulombora, msimamizi wa shamba hili ambalo lina jukumu pia la uzalishaji wa mbegu bora za mchikichi.
Baada ya tamko la Mheshimiwa Waziri Mkuu alilotoa mwaka 2018, Jeshi la Kujenga Taifa lilichukua hatua ya kuanza mara moja zoezi la kuzalisha miche, na mpaka sasa hivi kikosi hiki kimezalisha jumla ya miche 163,000. Tumepokea miche kwa awamu tatu kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, ambao wao wamekuwa msaada wetu wa karibu sana. Wanazalisha mbegu bora, wanazileta kwetu, sisi tunazizalisha kama mnavyoona. Na sisi kwa mwaka huu tumeandaa shamba jumla ni ekari 800, lakini lengo la JKT ni kuwa na shamba lenye ukubwa wa ekari 2000. Na mwezi wa 5 mwaka huu Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja akazindua shamba hilo Kwa kuanza kwanza kwa kupanda ekari 2. Lakini kwa mwaka huu tuna mpango wa kupanda jumla ya ekari 256. Kwa upande wa michikichi hii, kwanza kabisa ekari moja inahitaji miche isiyopungua 50. Na kila mche mmoja una uwezo wa kutoa lita 28 kwa mwaka. Na kwa maana hiyo ninapozungumzia miche ekari 2000 namaanisha hiyo lita 28 mara 50 alafu mara 2000. Kwa unaweza ukaona kiasi gani tunaenda kutatua tatizo la kupatikana kwa malighafi ya mafuta ya kula na mawese hapa nchini. Kikosini hapa tuna miche mchanganyiko. Ya zamani ambayo unaona ni mirefu, utaiona iko upande ule kule, yenyewe ni ile ya kienyeji. Lakini kuna shamba ekari 43 ziko upande huu, ilipandwa mwaka 2017, ni miche bora kabisa. Na mingine kwenye ekari 10 upande wa pale mbele, ile ni miche bora ya kisasa. Lakini hii tunayozalisha sasa hivi yote ni ya kisasa. Inatokana na mchanganyiko kati ya aina mbili ya miche ya kienyeji, ambayo hii ni kazi ya Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Kihingo. Wao huwa wanachanganya miche aina ya Pinifera na Dula kupata hii hapa inaitwa Tenera. Tenera ina uwezo wa kuzalisha mara 5 zaidi ya ile miche ya awali. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hii ndio miche sahihi ambayo watafiti wametuletea tuzalishe. Na kwa maana hiyo mwaka huu tumeagizwa sisi na serikali kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu, miche hii itagawiwa kwa wananchi. Kwa mfano sisi mwaka huu tunaweza kutumia miche 13,000 tu, lakini tunayo 13,800 ambayo tayari tumesha highlight baadhi ya vijiji ambavyo vitapata miche hii kwa bure kutokana na agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hii hatujapewa kikomo. Sisi kazi yetu ni kuzalisha. Na kwa kweli hata tukilima hizo ekari 2000 sisi tutatumia miche 100,000 tu, lakini tayari tuna excess ya miche 63,000. Na bado TARI wanatuletea mbegu muda si mrefu idadi 100,000 ili tuendelee kufanya kazi ya kuzalisha. Tunafanya kazi hii ya kuzalisha na kutoa taarifa kwa serikali tukishirikiana na TARI ili wao sasa watupe maelekezo mbegu hizi ziende wapi. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunazalisha, hatuna mipaka kwamba tumpe nani na nani tusimpe. Mimi wito wangu kwa wananchi, hili zao linakaa muda wa miaka 3 unaanza kuvuna. Na unapovuna kwa mche mmoja unapata lita 28. Sasa inategemea kwenye eka moja kunakuwa na miche 50. Sasa ile 28 mara 50 ni lita 1400. Sasa hiyo ni kwa ekari moja. Sasa mafuta lita 1400 ni habari nyingine. Hili zao ndo zao pekee kwa kuzalisha mafuta kwa wingi. Huwezi kufananisha na karanga, ufuta au alizeti. Ili wewe uweze kutoka draw na mimi, yaani tuwe sawa, wewe unaelima alizeti, itabidi uwe na acreage, ekari nyingi zaidi. Kwa hiyo ekari moja mimi naweza nikapata mafuta ambayo ni mara mara nyingi zaidi ya yule mtu aliyelima shamba la alizeti. Kwa hiyo hii ndo best katika kuzalisha mafuta. Na ni utajiri wa haraka haraka. Mimi hapa nina mfano kwa sababu kuna shamba liko kule 43 tulipanda mwaka 2017. Mwaka huu tumeanza kuvuna. Kwa hiyo ni mfano hai kabisa. Kwa hiyo bwana, mimi natoa wito kwa wananchi, kwa vijana, kwa makundi ya watu, hili ni zao sahihi, fursa ipo. Na sio kwamba inastawi hapa tu. Mimi ni kwa Ruvu kule, na michikichi pale ipo ya kutosha. Kwa hiyo nadhani mkoa wa Pwani inastawi, ukienda Kyela inastawi, sehemu zozote zile ambazo ziko zina joto fulani hivi.
Dr. Richard Kasuga, yeye anahusika na masuala ya uhaulishaji wa teknolojia na mawasiliano wa Taasisi ya Kilimo na Utafiti TARI, na yeye atatueleza zaidi kuhusiana na usambazaji wa teknolojia za kilimo.
Katika usambazaji wa teknolojia za kilimo tunatumia njia mbalimbali. Njia mojawapo ni ya kutumia mashamba darasa, ambapo kila mwaka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania kwa kushirikiana na maafisa ugani walioko katika halmashauri tunayatambua maeneo ambayo yanahitaji hizo teknolojia zinahitajika. Tunaanzisha mashamba darasa, na hayo mashamba darasa kila katika kipindi fulani tunawaita wakulima ili waweze kuja kujifunza. Kwa hiyo tunapowaita wakulima kunakuwa na siku maalumu ya wakulima. Kwa hiyo kwa Tanzania nzima tuna mashamba darasa katika kila kanda na vijiji mbalimbali. Kwa mfano mwaka huu wa na 10, 2020, tumeweza kuwa na mashamba darasa yanayofikia 600. Na katika kuwafikia wakulima pia tunafanya maonyesho ya wakulima. Kwa mfano, katika miaka yote tunakuwa na maonyesho mahususi ya wakulima yanayojulikana kama Nane Nane, lakini pia tunakuwa na maonyesho ya siku ya chakula duniani. Lakini pia tuna maonyesho ya kibiashara. Kwa mfano, katika mwaka huu wa 2020 tumeweza kuwa na maonyesho manne ya kibiashara ambapo yamefanyika kule Uyole, yamefanyika Seliani na yamefanyika pale Ilonga. Na Ilonga pia wameweza kufanya maonyesho ya siku ya wakulima katika vijiji vinavyofikia 10. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba teknolojia, usambazaji wa teknolojia pia unahusisha vyombo vya habari. Vyombo vya habari tunaenda navyo katika maeneo ambayo kilimo au kilimo bora kimeweza kuanzishwa na watu wanaweza kujifunza. Kwa hiyo kwenye kilimo bora tunawachukua waandishi wa habari ili kwenda kuangalia yale mafanikio ambayo yamefikiwa ili wakulima na wawekezaji waweze kujifunza. Kwa sababu hasa sasa hivi jitihada kubwa imekuwa katika kuzalisha na kuendeleza zao la michikichi. Kwa hiyo mkoa wa Kigoma umechaguliwa na serikali kuwa ndio mkoa wa kipaumbele katika uzalishaji wa michikichi, na hii ni kwa sababu zao hili limekuwa likilimwa kule kwa miaka mingi, lakini mbegu ambazo zilikuwa zinatumika ni zile ambazo hazitoi mafuta mengi aina ya dura. Kwa hiyo serikali baada ya kuona umuhimu wa zao la michikichi katika kuzalisha mafuta ili tuweze mafuta ya kula, ili tuweze kupunguza ile nakisi au upungufu wa mafuta ya kula hapa nchini, ndio maana imeweza kutoa emphasis, mkazo katika uzalishaji wa michikichi. Kwa hiyo waandishi wa habari ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba taarifa na elimu inayohusu kilimo cha michikichi inawafikia wakulima na wawekezaji mbalimbali.
Mtazamaji, mpaka hapo ndio tunafikia tamati ya kipindi chetu cha Shamba Lulu kwa siku ya leo, na leo tumekuunganisha iweze kuwasikia watu mbalimbali ambao wanahusika zaidi katika utekelezaji wa agizo la serikali kuhusiana na zao la mchikichi ambalo limetangazwa na serikali kuwa ni zao rasmi la kimkakati. Hadi wakati mwingine tena, mara nyingine tena, tunakuaga kutoka Shamba Lulu. Asanteni na tunakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vyote vinavyoendelea hapa